Ali, mmefika hapa Dodoma, kiu ya wananchi ni kusikia mmefika fika vipi hapa Dodoma, na tuambie mnaenda kuvaa vipi mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes, kwanza jambo la kwanza na jambo la msingi kuliko yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza, kwa sababu tunaamini si kwa ujanja labda wa madereva au kwa ujanja wetu. Tunaamini ni kwa baraka zake yeye, ametuongoza salama kwenye safari yetu, magari yote 18 na mawili ambayo yametoka Morogoro, jumla ya magari 20 ambayo tumeongozana yamefika salama hapa Dodoma. Hakuna mtu yeyote aliyepata shida yoyote njiani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini baada ya kufika, kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kuzipambania pointi tatu kwenye uwanja wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji. Hakujawahi kutokea mechi ya Yanga Dodoma Jiji alafu ikawa mechi rahisi. Hiyo mechi itakuwa ngumu hasa hasa wanapocheza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa sisi tumekuja hapa kama kikosi kazi cha mashabiki wa Young Africans, lengo kubwa ni kwenda kuwapa hamasa, kuwapa nguvu, kuwapa morali wachezaji wetu waweze kupambana, tuweze kupata ushindi, tuendelee kusogea vizuri kwenye safari yetu ya kukaribia kilele cha msimamo wa ligi kuu.
Hamasa ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Unafahamu kwamba leo ni sikukuu, wananchi wanategemea zawadi ya Krismasi.
Hamasa inaweza katofautiana hapo tu kwenye sikukuu, lakini msimu huu sisi kila mchezo ni muhimu. Kila mchezo ni muhimu kwa sababu tunahitaji sana pointi tatu. Tunahitaji pointi tatu, tunahitaji kucheza mpira mzuri, tunahitaji kuburudisha watu. Kwa hiyo kila mchezo wananchi wanakuja, wanahamasika kwa sababu wanaipenda timu yao. Isingekuwa rahisi leo hii kuorganize matawi zaidi ya 20 kuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuishabikia Young Africans. Hii ni taratibu ambayo tunaijenga kwa ajili ya kujenga hamasa, lakini tunaamini hamasa hii inakwenda kwa motivate zaidi wachezaji waweze kupambana. Kama kuna watu ambao wanaweza kusafiri usiku kucha kwa ajili yao, basi wao wana kila sababu, kila jukumu la kupambana kwa dakika 90 kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Mtu mmoja aliniuliza kwa nini sasa hivi tumekuwa tukitembea sana mabasi.
Nilikuwa nataka nikuulize
Yes, nikamwambia ukiangalia msafara huu 90% wanatoka Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mkoa ambao kwa sasa hivi unaonekana mwamko wa kimpira umeshuka. Mahudhurio yamekuwa sio mazuri viwanjani, lakini hata kwenye vile vijiwe vya football watu tena hawajadili mpira kwenye kama ilivyokuwa zamani. Kwa sisi ambao tuna kazi ya kuvisemea vilabu na kutengeneza hamasa kwenye vilabu hivi, tumeona kwa upande wa Young Africans to boost sasa zile hamasa kwenye vijiwe vyetu, kwenye matawi yetu, ili matawi yawe active. Tawi kama hivi linapokuwa active, mechi ikichezwa, wakianza kutafutana na nini na nini, maana yake tunatengeneza mazingira ya mpira kuzungumzwa kwenye matawi yetu. Tengeneza mazingira ya Young Africans kuzungumzwa kwenye matawi yetu. Kwa hiyo the more tunafanya hivi, ndio the more tunaifanya Yanga izungumzwe zaidi kwenye matawi, kwa sababu inaanzia kwenye michango, inaanzia kwenye taarifa. Kwa hiyo the more wanakuwa active, tunaamini itaufanya pia mkoa wa Dar es Salaam uhamasike na watu waanze kuzungumza mpira, waanze kuizungumza Yanga, na itakuwa rahisi tunapoambia njooni uwanjani, kwa sababu wako active wanakuja uwanjani. Lakini pia huku mikoani huku ndo wana sifa ya kutoa magari mengi kwa Dar es Salaam kwenye mechi za Young Africans. Kwa hiyo safari tunaonyesha pia kwamba Dar es Salaam ni mkoa wa kimpira, hamasa yake pia iko vizuri, ndio maana magari mengi yanatoka Dar es Salaam yanakuja huku. Jambo la tatu, hichi ni kipindi cha mwisho wa mwaka. Yes, tumeona sisi kama uongozi wa Young Africans pia ni kuongozana na wanachama wetu. Nyie mmekuwa kwenye sehemu ya safari. Tunapokuwa tunaongozana kwa pamoja, ni rahisi kucontrol pia hata spidi za barabarani, uendeshaji, tukaendesha tukiwa vizuri na watu wakafika salama. Kwa hiyo tunafanya jitihada, lakini tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye kutulinda. Kwa hiyo tunaamini mambo haya matatu hayo ndiyo chachu kubwa ya sisi kuwa na hamasa hii ya magari kutoka Dar es Salaam kuja mikoani ambako Young Africans inacheza.
Umesisitiza pale dua kwa Prince Dube.
Yes, ni mchezaji ambaye tunatamani kuona akiendelea kufunga na tumemwambia Prince Dube, hii tumemwambia wazi kabisa, ikitokea tumepata penalty asikimbilie. Sio jukumu lake.
Kuna watu wanataka kupiga penalti.
Asikimbilie. Hilo ni jukumu la kina bouncer huko. Wako mabouncer kazi yao ni kupiga penalty. Prince Dube sio jukumu lake kabisa kufunga magoli ya penalty. Kwa hiyo akiona amepata penalty ni mara mia akamwachia Ibra Bacca. Yeye akasubiria kwenye gusa achia apewe Dube, watu wafurahi.
Sasa gusa achia twende Dodoma, imefika Dodoma.
Yes. Kwa hiyo tumeshamwambia Prince Dube endapo itatokea tukio la penalty kwenye pitch ambalo pia hatuliombei. Kwa sababu tunaamini sisi hatuchezi na mbeleko mbeleko. Kwa hiyo hatutarajii kama tutapata tukio la penalty.
Mambo ya penalti penalti hamtaki nyie.
Yes, hatutaki. Kwa hiyo hatutarajii, na kama ikitokea basi asipige Prince Dube. Wapige watu wengine. Dube anatakiwa afunge magoli clean tu toka mwanzo mpaka mwisho.
Inabidi hata kipa apige.
Nataka awe top scorer wa ligi ambaye hana hata goli moja la penalty.
Prince Mpumelelo Dube.
Ah, kumbe ndo mpango wenu?
Yes.
Yaani mfungaji bora sio na goli hata la penalti.
Asiwe na goli hata moja la penalty. Mfungaji bora wa Yanga Prince Mpumelelo Dube ambaye atakuwa mfungaji bora pia wa ligi. Tumemwambia ikitokea penalty ni mara 100 akamwachia Mshery kuliko yeye aifuate apige. Masuala ya penalty ni masuala ya bouncer.
Ali, maliza na neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao wako Dodoma.
Umewahi neno la mwisho na neno kabla ya la mwisho. Yes, nimesikia ndugu zetu jana wamecheza mechi pale, wameanza kelele, wanataka kuhama uwanja.
Na hiyo tuwapongeze.
Wanataka kuhama uwanja.
Mjomba wao wamesema.
Sisi tuwaambie, sisi tumetoka kote huko tulikuwa tunawafuata wao. Tuwaambie tu, na walichokiona ni rasharasha. Mvua kamili inakuja.
Vita inaendelea?
Nasemaje? Sio inaendelea. Vita inachachamaa.
Kumechangamka.
Vita inachachamaa. Walichokiona jana ni rasharasha. Mvua kamili inakuja. Sisi tumetoka kote kwa ajili ya kuwafuata wao. Na moja katika maamuzi ya maana sana ambayo uongozi wa Young Africans uliyafanya ni kutoka Azam kuja KMC kumfuata mai wetu. Tulikuwa honest toka mwanzo. Sisi tumemfuata yeye. Kwa hiyo asitusumbue. Asitusumbue. Kama anataka kuhama atuambie anahamia wapi. Kama kuna nyangumi kasafiri kilomita nyingi kufata utamu wake. Katoka sio Paraguay, sio Colombia huko, sio bahari gani, kasafiri miezi sio miaka mingapi kumfuata mtu wake. Sisi nani tushinde kuondoa KMC tukamfuata mtu wetu? Kwa hiyo ajue tu sisi kama Yanga tumemfuata yeye. Atakapoenda tupo naye. Labda atoke nje ya mipaka ya nchi hii ndio salama yake. Kama akiamua atoke, aende labda Djibouti huko wapi, si atamfuata. Lakini kama atabakia ndani ya mipaka ya nchi hii ya Mama Samia tupo naye.
Sasa labda nenda Morogoro.
Tupo naye.
Mwanza
Yaani atakapotua tupo. Hatuwezi kumwacha msimu huu.
Hii ni gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Wataje kuelewa mwishoni sana shehe.
Yaani twende kwao.
Wao wanaambia jana zee ni rasharasha, mvua inakuja. Kisikia gusa achia twende kwao, walikuwa wajui kwao wapi.